Yauma la yanfa'u malun, hivi ndio vitu vinavyotegemewa na watu, malun wala banun. Mtu hutegemea akiwa na familia, mtu ana kiburi akiwa na mali. Fanya nini wewe? Kweli sina la kufanya ni hapa, lakini huko huko Mwenyezi Mungu alisemaje? Ma aghna anni malia. Kitu cha kwanza, mali hayana maana yote. Halaka anni, kile cheo kumbe cha bure. Cha bure. Wewe ulimuona nani amekufa akaitwa kwa cheo chake? Hulazimisha tu. Hufai sijui mpaka useme hayati, sijui maiti maiti. Aliambiwa Mtume innaka taka wewe utujie utuletee fulani aitwe fulani. Mekufa maiti. Mwenye cheo chochote, kitu cha kwanza mwanadamu anachokikosa katika ulimwengu ni jina lake. Kitu cha kwanza. Ona. Ma aghna anni maliya, halaka anni sultaniya. Natija khudhuhu faghulluhu. La ilaha illa Allah. Ona hatari. Sasa mtume huyu katika ulil azmi Nabii Allah Ibrahim asema wala tukhzuni yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun. Mali ikiwa yale mali hayakuwa ni ya Mungu, maana yawma la yanfa'u malun ghaira mali llah, mali yasiyokuwa ya Mungu hayatokufaa. Na ndio Mwenyezi Mungu akatangaza katika Qur'ani akatuambia ma indakum yanfad, lakini wama inda Allahi baqi. Mali yoyote yakiwa yenu yatamalizika, lakini mali yakiwa ya Mungu yatabaki. Na ndio ukaona akatubembeleza akatuomba kutuambia man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu. Ajabu. Hela mtu kukopesha chake. Mwenyezi Mungu asemaje? Lillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa ma tahta athara. Si ardhi tu, hata kidogo chini chake, lakini akwambia nikopeshe. La ilaha illa Allah. Ish rabb dha? Ma a'zama rabbuna, ma a'zama khaliquna. La ilaha illa Allah. Angalia Mungu wetu. Mtu hakuna kopesha chake. Yo hawa tu mali si yao, wametawala watawala wa kiulimwengu na huifanyia watakiavo, na mali si yao. Lakini angalia Mwenyezi Mungu, mali ni yake, lakini anakuomba akwambia nikuridhi, nikuwekee, sio nikiridhi nitukue nitumie, mimi nikuwekee, wewe nikiridhi nikuwekee. Subhanallah, subhanallah. Sasa yauma la yanfa'u malun, mali ya soko ya Mungu hayatofaa, wala banun, wala vijana wasolelewa kumjua Mungu hawatofaa, illa man ata Allaha, ona, ila atakayekuja kwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, biqalbin, kwa moyo una sifa moja tu, huu moyo salim, umesalimika na kila lisotakiwa na Mungu, hauna ugonjwa.